Naanzaje?
Ni muda mrefu sana umepita, as you know, hatujamuona nguli wa muziki wa Bongo Flava. Zamani walikuwa wanamuita sukari ya warembo, akiwa kwenye mahusiano mapya baada ya kuachana na Tanasha. Zikawa tetesi tu za hapa na pale, amerudiana na Zari sijui nini, lakini hajawahi kutangaza popote kwamba yuko ndani ya mahusiano mapya. Kuna kitu kimoja kimewastua waja hapa baada ya Diamond Platnumz kumposti mrembo mmoja kimahaba kabisa, alafu hajamposti mara moja. Narudia tena, sio tu kumposti, unajua kuna kule kumposti mara moja alafu kakausha. Hajamposti mara moja, amemposti zaidi ya mara moja. Mara ya kwanza ni ambayo inamuonyesha mrembo huyo anaitwa Francia akiwa anaimba wimbo wake ule Wanaanzaje. Mimi nikahisi pengine atakuwa ni shabiki tu wa kawaida, ameamua kumpost kama anavyowaposti wengine wakiimba wimbo wake Wanaanzaje. Lakini kajaribu kwenda kwenye ule ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika, sio ujumbe, aliweka emoji tu ambazo zinajieleza. Ni emoji fulani nzito kweli kweli, yani kuna emoji zina nguvu kuliko hata maneno. Aliweka emoji ya queen, akaweka emoji ya kopa pamoja na emoji ya ndege. Narudia tena, maana kuna wengine mnajifanyaga kama mjuagi kusikia vizuri. Aliweka emoji ya queen, akaweka emoji ya kopa, halafu akaweka emoji ya ndege kama unavyoona. Halafu sio hiyo tu, akaposti nyingine tena, huyo Francia akiimba wimbo wake huo huo Wanaanzaje, akaweka zile zile emoji. Inaonekana dhahiri kabisa hapa ni birthday ya huyo Francia, au huenda anaweza kuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Akaweka emoji tatu tena, akaweka emoji ya kopa, akaweka emoji ya keki na emoji ya ndege tena. Hiyo ni post nyingine. Halafu kuna hii nyingine tena jamani, alipostiwa mara nyingi kweli kweli. Kuna hii nyingine tena akaposti picha yake tu. Jiongezeni. Akaposti picha yake tu alafu akaweka emoji zile zile, kopa, keki pamoja na ndege. Sasa hiyo emoji ya kopa jaribu kuitafsiri inamaanisha nini? Ile emoji ya queen jaribu kuitafsiri inamaanisha nini? So hajampost mara moja wala mara mbili, amemposti mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Na watu wengi kuhisi pengine kuna kitu kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyo mrembo anaitwa Francia. It's a new couple in town, we don't know. Tusubirie tuone taarifa rasmi zitasemaje. Huku video hizo zikisindikizwa na wimbo wake wa Naanzaje. Pengine kuna baadhi ya watu hawajui baadhi ya mistari inayopatikana kwenye wimbo huo Wanaanzaje. Ni wimbo fulani wa mapenzi, huenda Diamond Platnumz ameudedicate maalum kabisa kwa ajili ya mrembo huyo anayefahamika kwa jina la Francia. Jamani, mistari iliyokuwa inasikika ni kwamba aliumba ardhi, akaumba mbingu, akaumba mbalamwezi. Ni Mwenyezi Mungu huyo. Akaumba nafsi, akaumba wivu, akayaumba na haya mapenzi. Na kukuacha sidhani, yani Diamond Platnumz kumuacha huyo naniliu huyo Francia hadhani na hawezi kabisa kujaribu. Na huo ndo mstari ambao ulikuwa unasikika kwenye moja kati ya videos ambazo Diamond Platnumz amepost kupitia Insta story yake, kwamba na kukuacha sidhani, siwezi jaribu, maana penzi kwa mzani umenizidi mahabibu, shika vyema usukani twende taratibu, baada ya tuta baby koleza gia, yani tamtam kama pipi na kuita switi alote lote, fundi kwenye kwichikwichi shepu vipi kama lote. Jamani, jifunzeni kuambia wanawake wenu maneno mazuri. Kuna ndugu zangu wa kule kanda ya ziwa, wao kuwa romantic kidogo ni shida. Mimi mwenyewe natokea kanda ya ziwa, ila kuna ndugu zangu wa kule wao kuwa romantic kidogo ni shida. So jitahidini jamani, muwe romantic kwa wapenzi wenu. Sasa Shum Diamond Platnumz anamwambia maneno matamu kama haya, huyo mtoto atachomoa? Hawezi. Hawezi kuchomoa, msemo wa Mzee Mpili. Maneno ni mazuri na matamu kweli kweli. So mtoto amedata. Huenda Diamond Platnumz maneno hayo alikuwa anamwimbia mlimbwende huyu anayefahamika kwa jina la Francia. Sijamaliza, hebu naomba tuendelee. Anasema kwamba shepu vipi kama lote, vicheche ni shadiliti, staki chiti, watoke toke. So vicheche wote jamani, wale wa Diamond Platnumz amesha wa delete, hataki tena kucheat. Mtoke toke kwenye moyo nimekupa siti, wewe ndo dereva, so kukuacha siwezi. Anadai kwamba kukuacha naanzaje? Halafu ile verse ya pili anasema kwamba mimi ndo verse yangu pendwa, nisiwadanganye. Ile verse ya pili, second verse, anasema kwamba hadithi kuja hadithi njoo, utamkolea Mwenzenu huba liko kwa roho limeninogea. Jamani, hii mistari na ikalili. Nikimpata wa kumwambia ya maneno nitamwambia, maana kuna baadhi ya watu hata wa kuambia hayo maneno hatuna. So nikimpata wa kumwambia ya maneno jamani, nitamwambia. Hadithi kuja hadithi njoo utamkolea. Mwenzenu huba liko kwa roho limeninogea. Vishanshunda poleni wo mnalo wambea. Vishashunda jamani ni wale wapenda chokochoko, wale watu ambao mnapenda mahusiano ya watu yavurugike, nyinyi ndio mnaitwa vishanshunda. So vishanshunda poleni wo mnalo wambea. Mtaja kumwa makwashako kwa kutongelea. Tena mimi kwake ndo daktari, nampa tiba halali, wanaitaga sukari alamba aha. Na jana nilifunga nikasali, nikamwomba Jalali atuepushe madhohari ya wanadamu. Jamani, ni maneno mazuri na ni maneno matamu kweli kweli ya kumwambia mpenzi wako, na mimi nakuhakikishia kwamba ukimwambia mpenzi wako maneno mazuri na matamu kama hayo, basi tegemea penzi lako litazidi kustawi na kuzidi kunawili. So huenda maneno hayo Diamond Platnumz alikuwa anamwambia huyu mrembo anaitwa Francia. Nimekuambia kwamba hizo posti tatu za Diamond Platnumz alizoposti kupitia Insta story yake ndo zimewafanya au zimetufanya wataalamu wengi wa mambo macho yawe juu juu na kushindwa kuelewa hasa kitu gani kinaendelea, na watu wengi kuhisi pengine kuna mahusiano yanaendelea, na ni mrembo kweli kweli. Jaribu kumtazama. Mwenyezi Mungu aliumba dunia na maajabu yake, ama kweli wanawake ni viumbe ambao wanaidecorate hii dunia yetu. Mtazame huyo mtoto kuanzia sura, ukija shape, amejaliwa Mwenyezi Mungu kamjalia kila kitu, mashallah jamani. So anastahili kuwa na Diamond Platnumz. Status yake sijui, mimi sijamfollow nisiwadanganye. So status yake sijui, sijui anatokea nchi gani, I don't know. Sijui anatokea Tanzania, sijui anatokea Kenya. We kama unaijua utatuambia hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Hii picha ya tatu sasa aliyoipost jamani, ilikuwa ni picha tu ndo kidogo ikanishtua zaidi na zaidi na zaidi. So huenda kuna mahusiano yanaendelea. As you know, mtu hawezi kukaa single muda wote, hawezi akakaa single kwa kipindi cha zaidi ya sijui ya miaka mingapi. Kuna nilio ni muhimu pia. So huenda huyu ndiye baby mama mpya in town. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kuona hivyo? Hebu naomba tusome maoni ya mashabiki wawili watatu walioyaacha baada ya Diamond Platnumz kumpost huyo mrembo jamani. Naomba nianze na huyu anaitwa nani huyu series, anasema kwamba usituchoshe, Francia ni video queen wa nyimbo yanaanzaje, alikuwepo location. Oh, kumbe inawezekana pia. So huyu amestukia mchezo mapema, anasema kwamba huyo ni video queen wanaanzaje. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba PC, hii PC na kimdomo cha kwenda. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tupo macho. Anaitwa Lilian Chaza, anasema kwamba kumekucha, na kweli kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. So inawezekana yote, pengine anaweza akawa ni video queen wa Naanzaje, au inawezekana pia ni naniliu wake, we don't know. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.